Where security officials and activists in Mombasa County have condemned growing rumors alleging that individuals are losing private body parts after being touched by strangers. Authorities say the claims, which have spread rapidly across the region, have triggered mob attacks against suspected perpetrators. Police insist no such incidents have been verified and warn that the rumors are being exploited by criminal gangs to create panic and rob unsuspecting residents. Religious leaders have also been urged to exercise caution when addressing the matter to avoid fueling fear and misinformation. Officials are calling on residents to remain vigilant and resist mob justice.
Hayo mambo yametiwa sehemu za Likoni, sehemu za Nyali, hapa town Mombasa pia yamekuwa reported. Lakini ile makosa tunafanya ni kwamba sisi zote ambayo hata hatujui ni nini inafanyika, tunamshambulia yule ambayo anasemekana kwamba ni yeye ameguza mwenzake ili sehemu zake za siri zipotee. So wananchi wa Mombasa, tafadhali husisha polisi, husisha watu wote wa usalama, lakini msichukue sheria mikononi mwenu.
Na kitu ya kwanza wanafanya, wanakunyang'anya simu, wanakunyang'anya kila kitu, alafu wanawachia wananchi wale wengine wapige wewe, wale wajui hata nini inaendelea. Mtu anajitumbukiza tu kwa mto bila kujua nini inaendelea. Unakuja unapiga mtu ya watu, unaumiza. Na tuko na mavideo na CCTV cameras, tutafuatilia hao wote.
Ukisalimiana na mtu ama ukishikwa bega unapoteza sehemu zako nyeti, hizo habari ni uongo, ni uzushi na ni mambo ambayo hayapo katika hii jamii.
They are very smart in terms of kuprofile watu fulani, na ukiangalia video ambazo zimekuwa zikiendelea kuanzia kule Mtopanga, namna muonekano wa wale watu vile walivyokuwa, ni watu ambao taswira yao ukimwangalia ni mtu unaweza sema ana uwezo wa kuwa na kitu fulani cha thamani.
Tuwe watu wa kutafuta riziki za halali. Tunajua hali ya uchumi ni mbaya Kenya yetu, tunajua bei ya mafuta imepanda, bei ya vitu sokoni zimepanda, lakini tuwe waangalifu katika kutafuta pesa au kipato chetu.
Tafadhali tujitahadhari wananchi, it's a scam and it is not true.
All right, away from that, Eastern